Naitwa Mohamed Ahmad Masudi. Mechi ilikuwa ngumu, mechi haikuwa rahisi. Na toka ninaanza ligi nilisema kabisa dhamira ya kwangu mimi kama kocha ni kwenda kuchukua ubingwa. Na leo mnaona watangazaji, waandishi wa habari, nimebeba. Kwa hiyo kauli yangu ya kwanza leo imenibeba.
Okay. Wapinzani wako ulionaje pengine?
Mpinzani hakuwa rahisi kwa sababu tumekutana kwenye makundi akanipiga 3-2. Kwa hiyo leo amekiona kwamba mimi kikosi changu bora. Pamoja wao walivunja kikosi chote, mimi kikosi changu ni kile kile.
Naitwa Itaramu Kuena. Mchezo kwa ngumu ila kwamba sisi hapa timu ipo imara sana, shaona kwamba tuna kocha mzuri, shaona kipa mzuri, kwa hiyo kijua sisi tupo kwa imara.
Mimi najisikia vizuri, nashukuru kwa kuwa bingwa, kwa kuwa mashindano nimefungua mimi mwenyewe na namaliza mimi mwenyewe kwa kuwa bingwa, nashukuru sana kwa hilo.
Mechi ulionaje?
Mechi ilikuwa ngumu kiasi, lakini tuliongea na wachezaji wetu kwa tulivyokaingia kipindi cha pili, tulieni, manake sana ilikuwa kule mbele mpira utulie, tukasema tulieni tutafute magoli. Tukishindwa kufunga katika dakika katika magoli kwa kuwashambulia hata mipira ya kufa tutajaribu kuitumia hiyo, na tunashukuru tumepata mpira wa kufa pale moja tumetumia. Asante, tunashukuru sana.
Salamu gani sasa unawapa wapinzani wako?
Sisi ilikuwa si wazee wa washawasha. Kwa hiyo tumeamua leo tumewawasha wengi, maana tumewawasha wengi mpaka kufikia hatua hii, tumewawasha wengi sana. Na tunashukuru tumewawasha hadi Chikonji tumekuja kuwawasha, japokuwa mechi ya kwanza tulicheza nao, lakini mechi ya kwanza ilikuwa ina vigisu kwa kuwa, lakini uongozi tuliambiwa kwa nini mechi imekuwa vile. Kwa kuwa mechi ya kwanza refari amekuja kutuua sana refari hapa, maamuzi ya refari hayakuwa sahihi. Sisi tukaangalia tukasema kwa kuwa anacheza na refa, sisi tuende tukacheze mpira safari hii. Tumpata matokeo, tunashukuru sana kwa hilo.
Naitwa Selemani Yusufu Mapengo, maarufu pale Chikonji naitwa Pepe Guardiola Juma Mgunda. Kwa leo nilikuwa nimepoteza mechi, nilizidiwa kwa kila sehemu. Kwa sababu nipo nafanya situation kwamba nijaribu kubadilisha mchezo, lakini hata hivyo bado game ilinikataa.
Pengine wachezaji ni wale wale ambao ulikuwa unawatumia. Kulikuwa na shida eneo gani mpaka imepelekea hivi?
Katika eneo ni wachezaji ni kweli wale niliowatumia katika eneo, naweza kuzungumza kwamba ni eneo la katikati nilikuwa linanipoteza sana. Mara kile ninapojitahidi kama nilipomuona yule Karinyo nilipo nampeleka pembeni namrudisha katikati, lakini hakuna cha maana chochote. Yaani kwamba eneo kabisa ndio sema la katikati.
Kama kocha, umeridhishwa na matokeo haya?
Nimeridhishwa na matokeo kwa sababu kwenye mpira usikubali kushindwa, sio mshindani. Kwa nini nimekubali kushindwa kwa leo?
Kwa majina naitwa Ahmad Napete, kapteni wa timu Chikonji Combine. Kusema kweli mchezo ulikuwa ni mzuri, kama ilivyokuwa finali lazima apatikane bingwa, kwa hiyo tumpoteza, ni sehemu tu ya mchezo. Nachoshukuru kwa kuwa mechi imeisha salama, hakuna majeruhi. Tutajipanga na ligi ijayo naishi tunaweza tukawa mabingwa kwenye ligi ijayo. Mashabiki wasikate tamaa, Chikonji Combine ni timu kubwa. Chikonji Combine ni timu kubwa na tunajiandaa zaidi kwenye kombe ambalo linafuata, tutabeba inshallah.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.